Kutoka kwa kiungo wa matajiri wa Chamazi Azam FC Feisal Salum Abdallah Feitoto, nyota wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ameeleza kuwa tangu ajiunge na Azam maisha yake kiujumla yamebadilika sana tofauti na alipokuwa Young Africa. Namshukuru Mungu nimepiga hatua kubwa sana kimaendeleo baada tu ya kumalizana na Azam FC. Kwanza nilimalizia nyumba yetu ya familia, naweza kusema mama yangu na ndugu zangu kwa sasa wanakaa sehemu ambayo ina heshima. Mimi mwenyewe pia nakaa sehemu nzuri, biashara zangu binafsi nazo zinakwenda vizuri. Siwezi kusema ni biashara gani, lakini mambo yanakwenda vizuri. Nilikuwa sina gari, lakini sasa ninazo mbili hapa Dar es Salaam. Kuna gari moja nayoitumia huku aina ya Toyota Crown, lakini nikirudi Zanzibar pia nina gari nyingine ya hali ya Toyota. Kwa hiyo maisha yangu yamebadilika mno, namshukuru Mungu. Kilichobaki sasa niipiganie timu yangu ya Azam FC. Feisal ameeleza kuwa jambo ambalo lilimuumiza zaidi sana ni vile chama lake la Azam FC lilitolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bahir Dar Kenema kwa mikwaju ya penati. Lakini pia Feisal amesema ilimuumiza sana kama mchezaji kwa kuwa hayakuwa malengo yao, ilikuwa ni kwa mshtuko mkubwa sana, lakini Mungu aliwapangia hilo na wao wamelipokea na wataendelea kulipigania na kuendelea na mapambano. Tulikuwa na malengo ya kwenda mbele zaidi hata kufika hatua ya makundi. Lakini pia kiungo huyo ameongezea kusema kuwa ndoto yake ya kucheza soka la nje ya Tanzania bado ipo na ni miongoni mwa ndoto zake kama mchezaji. Hakuna mchezaji asiyetamani kwenda kucheza nje ya nchi. Kuja kwangu Azam hakujalifuta hilo baada naishi na ndoto hizo, lakini kwa sasa nataka kurudisha na kuboresha uwezo wangu ili huko mbeleni nipate hiyo nafasi ya kwenda kucheza nje ya nchi, alisema mchezaji wa matajiri ya Chamazi Azam FC Feisal Salum Abdallah Feitoto alipohojiwa na Mwanaspoti. Hivyo basi Feisal kwake mwenyewe anafunguka na kuweka wazi kwamba tangu kujiunga na Azam FC maisha yake yamebadilika sana kuliko na alivyokuwa Young Africa. Maisha binafsi, lakini pia ndani na nje ya soka amepiga hatua kubwa kuliko vile alivyokuwa Young Africa, akikiri kumiliki magari mawili aina ya Toyota Crown na hali ya aina ya Toyota, moja Dar es Salaam, moja nyumbani kwao Zanzibar. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka la Tanzania kwamba maisha ya Feisal Salum Abdallah ya ugali na sukari ndani ya Young Africa yalikuwa magumu zaidi tangu ajiunge na wanalambalamba wa ice cream Azam FC? Maisha yamenyoka, maisha yamekuwa safi, anaishi kitajiri zaidi.